Package.
Hello everyone, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television. Kama unavyofahamu ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameipa kipaumbele sana tasnia ya filamu nchini Tanzania kuhakikisha kwamba wasanii wananyanyuka kwa namna yoyote ile. That's why ndo maana alitoa nafasi kwa wasanii wa Tanzania kuendelea kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya filamu, si ndio?
Yeah, sure. Kabisa. So,
Sasa kwenye hii safari yetu hatuwezi kuacha watu ambao wameamua kuitengeneza hii tasnia ya filamu nchini Tanzania kwa mapenzi ya dhati kabisa, si ndio?
Yeah, sure.
Toka pale ambao sisi tumekuwa na mpaka sasa hivi tumeshafikia umri huu. Mambo ni aje Nana?
Mambo poa, vipi wewe?
You good?
I'm good.
Ulikuwa location au?
Loi, mbona unaingilia privacy zangu sasa?
Oh.
Leo unaingilia my privacy. Anyways, cha kufanya wewe subscribe katika YouTube channel yetu hapo ya Lokoma TV ili kuwa moja kati ya marafiki zetu, na usiache kutufuatilia kupitia Instagram yetu as Lokoma TV.
Yeah.
Hii hapa ni The Package inayoendeshwa na mimi hapa Mr. D Patrick. Unaweza kunipata hivyo Instagram, lakini pia na Alois Zia Mahons.
Yeah. Yeah.
So Loi ameanza kwa kuelezea vitu vingi sana kuhusiana na filamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejitahidi au amefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye tasnia hii ya filamu.
Yeah.
So kuna watu ambao wameanza nayo huko chini, kuna watu ambao wamepambana nayo mpaka tunajua Bongo Movie mpaka sasa hivi tamthilia zipo up na everything everything.
Yeah. Mm-hmm. For real.
So leo tuko na moja kati ya mkongwe wa filamu, yani tangu enzi hizo, yani yeye alivyokuwa kijana mpaka uzee wake unauona kwenye filamu, na inawezekana tangu unamuona hajawahi kuzeeka, yani unamuona kwenye umri huo huo mpaka leo yuko hivyo hivyo.
Mm-hmm.
Aha.
Wanasema young, young forever, forever young.
Forever young.
All right, welcome to the show. Karibu sana. Sisi tunakutakia heshima yako.
Karibu sana baba.
Asante, asante sana.
Shikamoo.
Marhaba.
Huyu ni maarufu Mzee Masinde.
Na.
Yeah, Mzee Masinde.
Mimi nimeanza kufahamu muda kidogo, lakini kwenye ukuaji wangu na nilikuwa nafuatilia sana tamthilia ama michezo ya michezo ya nini? Walikuwa wanaita ya kuigiza miaka hiyo.
Ya kuigiza.
Na kiukweli tukasema hapana, lazima tuzungumze kwa sababu ukizingatia rais mwenyewe ameamua kutoa kipaumbele, tukasema kuna watu ambao walianzia huko chini mpaka sisi tumeona wako hapa juu.
Yeah, sure.
Sasa hivi una celebrate miaka mingapi kwenye industry?
Ni zaidi ya 30.
Zaidi ya 30.
Yeah.
Kwa maana ni inaweza ikawa ni 32 3 hapo.
Kitu kama hicho.
Wow,
Oh.
Yeah.
safi sana.
Okay.
Na ulianza mwaka gani?
86.
Kitambo.
Kitambo.
86.
Okay,
Huyu alikuwa hamna hata mpango wa kuzaliwa
Loi, 86 mimi hata sijulikani, hata hawana hata mpango.
kwenye uso wa dunia.
So mimi tu, sisi tuseme sisi hatujulikani, wazazi wetu hawajui kama hata watatupata.
Sisi exactly kabisa.
So tukizungumzia filamu na wewe umekuwa kwenye game kwa miaka 32. Ni kitu gani unajivunia?
Binafsi najivunia ukuaji wa tasnia hii kwa sababu wakati tunaanza tutakumbuka tu filamu ilikuwepo zile kama burudani, ilianza kuchezwa tu wakati wa kusherehesha mambo ya uhuru na kina marehemu Mzee Rashidi Kawawa
Ndio.
Yeah, sure.
na watu wengine. Lakini hapo katikati haikuwa biashara.
Ndio.
Yeah, mpaka pale tulipokuja sisi kuanza kuona kwa wenzetu. Tulikuwa tunatizama sinema za Ulaya tu, unaona?
Ndio.
Tulikuwa na majumba ya sinema hapa Empire, Avalon na mengine.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tukienda kwenye majumba ya sinema kutizama sinema za nje.
Okay, umesema hapo kati haikuwa biashara, ilikuwaje kwani?
Ndio. Ilikuwa ni burudani, na kwenye nchi yetu hapakuwa hicho kitu kinafanyika kama sasa.
Okay.
Okay. Kwa hiyo mlikuwa mnafanya maigizo lakini kwa kujifurahisha.
Sasa maigizo yalikuja baadaye. Maigizo yalikuja baadaye sana. Hata ninavyokuambia 86 bado hatupo kwenye maigizo.
Okay.
Okay.
86 si tulikuwa kwenye maigizo ya jukwaa.
Okay.
Jukwaani yani. Tulikuwa tukifanya maigizo ya jukwaani, sio kwenye video, sio TV.
Ya jukwani. All right.
Okay.
Ehe.
Unapozungumzia maigizo ya jukwaani, kuna kijana kama mimi ambaye amezaliwa miaka hii ya karibuni anakuwa haelewi. Ni kwamba mlikuwa mkifanya kama kikundi, mnaita watu, ama zilikuwa zinafanyika promotion kwamba leo hii kuna kikundi fulani na fulani kitakuwa kina maigizo ya jukwaani, au ilikuwa mashindano na kadhalika.
Labda wanashindana.
Tupe mwanga kidogo, picha ilikuwaje?
Vikundi vilikuwa vingi sana.
Okay.
Vikundi vilikuwa vingi sana. Na wakati ule vilikuwa vikitumika kama kukusanya watu kwenye mikutano ya siasa au kwenye mikutano kama serikali za mitaa zinataka kusema jambo kwa jamii hivyo.
Okay.
Lakini vikundi hivi vilikuwa ni vya ngoma na stage play.
Mhm. Mhm.
Unaona? Kwa hiyo sisi maigizo yetu yalikuwa yakionekana tu kwenye jukwaa. Kwa mfano, tunaweza tukapata tenda ama tukaalikwa kufanya show Njombe, Iringa, wapi.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tukisafiri.
Mhm. Okay.
Unaona? Tukifanya hivyo na kupata ujira mdogo kwa wakati ule.
Oh. Haya. Ambayo endelea.
Na wakati ule pia television kwenye nchi yetu bado hazija changamka kama hivi.
Mm. Ambayo ilikuwa ni kwa kipindi hicho sasa tunazungumzia ilikuwa ni TV ya taifa pamoja na redio ya taifa.
Hapa palikuwa pana kitu kinaitwa CTN kwanza.
RTD, Radio Tanzania. Ah.
Ukiacha TV Zanzibar kukaja CTN, TV ya TVT imekuja baadaye.
Okay.
Imekuja baadaye. Baada ya hapo tukawa tunaendelea na maigizo.
Mhm.
Tukaja tukapata changamoto kutoka kwa wenzetu wa Kenya.
Mm.
Wao tayari walikuwa wana michezo ya kuigiza, vichekesho, kina Mzee Ojwang, Mama Kayai, Otolong'ong'o na wengine.
Kina Mzee Ojwang. Yes. Okay.
Umeona? Lakini baada ya kuona Kenya tukaja tukapata challenge tena kutoka Nigeria.
Mhm.
Sasa Nigeria zikawa zimeingia film za kwao.
Okay.
Unaona? Zikawa nyingi sana kwenye soko letu. Unaona?
Okay.
Sasa hapo na sisi tukaanza kupata ule wivu wa kuona hichi kitu kinafanyikaje, je, sisi tunaweza?
Oho.
Ndio tukaanza kidogo kidogo kwenye upande wa kuigiza na TV nazo zikaanza sasa kuongezeka.
Okay. Ni nani ambaye alileta mabadiliko haya kwenye upande wa vipindi vya michezo vya redio na vipindi vya michezo vya television? Ilianza kuanza kufahamika mwaka gani haswa? Au kupewa nafasi mwaka gani hasa?
Labda tu ni kukumbushe vipindi vya redio ndivyo vilivyokuwa vimetamalaki kwa wakati huo.
Okay.
Michezo ya redio ilikuwepo sana.
Mhm.
Kina Mzee Pwagu na Pwaguzi, kina Mzee Jongo, na wengine wengi wakati huo wakifanya michezo ya redio. Unaona? Kwa hiyo ilikuwepo kwa sababu redio tunayo muda mrefu tu.
Oho.
Kwa hiyo burudani yetu kwenye mambo haya yalikuwa ni kwenye redio.
Mhm. Kwenye redio. Okay.
Tunasikiliza, sio tunatizama.
Ah, yeah. Ndio hiyo ni Radio Tanzania sasa hivi.
Ndio.
Okay, turudi sasa kwenye maisha binafsi. Tunapomzungumzia Mzee Masinde, tunamzungumzia ni mwenyeji wa wapi, umezaliwa mkoa gani hapa Tanzania, na una watoto wangapi na kadhalika.
Okay. Kwanza naitwa Richard Masinde Pasco Mshanga.
Mhm.
Yeah, ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro.
Chaga.
Yeah.
Aha.
Baada ya hapo sehemu kubwa ya maisha yangu na shule yakawa ni Dar es Salaam mpaka leo.
Mhm. Na samahani, ulianza kama ni muigizaji moja kwa moja ama kulikuwa na kitu ambacho ulikisomea kabla ya kuingia kwenye industry hii?
Nilianza kwanza bila kusoma.
Ah. Profession yako kabisa ilikuwa ni nini
Sio ilikuwa ni nini na ndio mpaka sasa hivi ni Masons.
mpaka sasa hivi? Oho, safi sana. That's really nice, eh? Uko unaambia?
Okay, umeoa mwaka gani?
Kitambo.
Yaani ulikuwa kabla haujaoa, ulikuwa tayari umeshaanza sanaa ya maigizo au umeanza sanaa ya maigizo afu ndo ukaja kuoa?
Kabla.
Kabla. Imewahi kuleta shida yoyote wewe? Maanake kuna vijana wengi wenye majina ndoa zao zinakuwa zinatikisika, au labda vijana wenye majina ambao hawana majina wakioa wanawake wenye majina labda kutoka kwenye filamu, inakuwa ndoa zina shida sana. Umewezaje kuhimili mpaka sasa hivi? Na je, kuna changamoto yoyote ulikuwa unapitia wewe na mke wako kupitia sanaa hii?
Ni kweli changamoto zipo, lakini inategemea ni namna gani unaweza kuzihandle, namna gani unaweza kumuelewesha mwenzio, kumshirikisha katika mambo kama haya akakuelewa.
Okay.
Lakini vinginevyo ni ngumu sana, hasa kwa vijana na hasa watu maarufu. Sio lazima tu iwe kwenye tasnia.
Yeah.
Ndoa za watu maarufu mara nyingi ni ngumu sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo uliwezaje kuhandle yani ili vijana wakusikie sasa hivi labda wanaweza wakaiga?
nilijifunza sana, kwa sababu nilikuwa nikitizama changamoto zilizokuwa zikitokea kwa wenzetu ambao walikuwa na umaarufu hapo kabla, hasa wanamuziki na baadaye sisi wenyewe. Kwa hiyo nimekuwa nikijifunza yale, kwa sababu nilichelewa sana mambo haya ya ndoa. Mimi ni kati ya watu waliochelewa sana. Sasa
Taratibu.
nilijifunza taratibu kila kinachotokea kwenye safari ya maisha, kwenye safari za kazi, unaona?
Yeah.
Sasa unapoona kwa mwenzako au mwenzako ananyolewa, wewe unafanyaje?
Yeah.
Unatia maji. Kwa hiyo nilijifunza mengi na nikaona ala, kumbe sisi kwa sisi hatuwezani, unaona?
Yeah.
Maarufu kwa maarufu mara nyingi haviwezi kudumu.
Ah.
Kumbe.
Kwa sababu hawa unasema kama fahari wawili
Oi.
Hawaishi siku moja.
hawaishi zizi moja. We unajua, mi najua. Unaelewa? Kwa hiyo
Kwa hiyo baba, hapo unamaanisha inabidi mmoja awe afahamu ili umpigie chenga chenga au uongo mwingi au vipi yani?
unajua, yani hicho unachosema pia simaanishi kwamba unajua iko hivi. Tunapofanya jambo moja au shughuli moja, mimi siwezi kukudanganya na wewe huwezi kunidanganya, kwa sababu wewe unafahamu process zote, mimi nafahamu process zote, kona kona zote nafahamu.
Yeah. Na mimi na
Kwa hiyo kudanganyana hakupo.
Mm.
Na uelewe kwenye maisha kudanganyana kupo sana.
Yeah.
Mm.
Kwenye maisha kudanganyana
Kudanganya.
Kupo sana.
na uongo ni mbaya, lakini wakati mwingine uongo unaepusha mambo mabaya pia.
Okay.
Okay.
Wakati mwingine uongo ni mzuri. Kwa mfano, ili kuleta amani naweza kukudanganya ili kuleta amani.
Ndio.
Umeelewa?
Yeah.
Naweza kukudanganya sijafanya hivi, kumbe mimi nimefanya, lakini ili kuleta amani.
Amani.
Sasa uongo hapo unakuwa hauna maana.
Mm.
Unakuwa una maana. Kwa hiyo hata mnapoingia kwenye ndoa,
Okay.
tunaaswa sana tuwe wa kweli, tuwe wacha Mungu, kwa manusura ya familia, uaminifu.
Uaminifu.
Lakini je, ni kweli mwanadamu ni mwaminifu kwa kiwango hicho?
Mm.
Sasa
10 katika 100.
kama mwanadamu si mwaminifu kwa kiwango hicho, basi inabidi tuwe tuna majukumu tofauti
Ongo pa ongo.
Okay.
Okay.
ili tuweze kuongopeana.
Okay.
Umeelewa? Hata wakati fulani marehemu hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa anasema sasa wakati ule akiondoa kukatika katika kwa umeme, anasema sasa imekuwa mwisho kwa wale waliozoea kuongopea wake zao kwamba sijui mpira, umeona?
Mm. Mm. Masuala ya mpira au?
Kwa sababu huko kwetu umeme hamna, nimebaki huku kwa naangalia mpira huku, au mabarabara foleni si nini.
Wacha niangalie mpira. Ndio, foleni.
Sasa zile foleni hakuna, zimepungua, tuseme zimepungua, si ndio?
Zipo.
Ndio.
Kwa hiyo visingizio tena
Hakuna.
Vinapungua na vyenyewe.
yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwenye maisha ya mwanadamu uongo nao una nafasi yake.
Mhm.
Okay. Japokuwa sio mzuri.
Lakini sio mzuri. Sio mzuri. Umeona? Lakini unaleta, wakati mwingine unaleta manusura.
Okay, sasa tukimzungumzia Mzee Masinde tunamzungumzia pia marehemu Steven Kanumba kwa sababu ni mtu ambaye umefanya naye kazi sana kabla ya kutokea kwa kifo chake.
Sawa sawa.
So kitu gani unahisi, na watu wengine wanasema kwamba pengo la Kanumba halizibiki nini na nini. Kitu gani unahisi vijana wanakosa kwenye tasnia ya filamu ambacho Kanumba alikuwa kwa sababu wewe unamfahamu? Tukizungumzia watu ambao walikuwa wanamfahamu sana marehemu, wewe pia unamfahamu. Kitu gani ambacho unahisi vijana wanakosa sana au wanaochipukia kwenye hii industry ya Bongo Movie?
Unajua hii tasnia, hii ni taaluma
Mhm.
Na tunafanya kitaaluma vile vile. Lakini tulipoanza huko tulianza kwa kutegemea zaidi talent.
Mhm.
Karama uliopewa na Mwenyezi Mungu unaitumiaje?
Mhm.
Unaona? Sasa nachotaka kusema hapa ni kwamba iwe talent, iwe taaluma, lakini nidhamu ni jambo la msingi sana kwenye kazi au kwenye jambo lolote, ili kukufanya uweze kudumu au uende mbali sana.
Kwenye kazi.
Mhm.
Nidhamu.
Sawa sawa.
Napozungumzia nidhamu, nidhamu haina maana kumheshimu huyu, kumheshimu yule. No.
Mhm.
Nidhamu ni pana sana.
Sawa.
Kujiheshimu wewe mwenyewe, kuheshimu watu, kuheshimu kile unachokifanya.
Mhm.
Humo ndani ya nidhamu hiyo kuna kujali. Utakapojali utahofu, utakuwa na hofu ya muda.
Mhm.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nidhamu inabeba mambo chungu mzima, na nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio popote duniani.
Mhm.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo vijana sasa hivi wawe tu na nidhamu ya kile wanachokifanya.
Na hiyo ndo ilikuwa sifa kubwa sana.
Na hiyo ndio ilikuwa sifa kubwa ya marehemu, lakini sifa kubwa ya sisi tu wote tuliotoka huko, kwa sababu kila kitu kina misingi.
Okay.
Kila kitu kina misingi. Sasa usipotembea kwenye misingi ya jambo unalolifanya, lazima uyumbe, lazima ueleelee tu.
Mhm. Kabisa.
Sasa vijana wafuate misingi ya hii kazi, watafanikiwa tu.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Alright. Nataka tuende kwenye kauli ya Mheshimiwa Rais ambayo ni kama wiki mbili nyuma zilizopita.
Mhm.
Na ni kitu kizuri kuona tasnia imekumbukwa na kadhalika.
Inavyozidi kukua.
Lakini kabla ya hapo, kabla tujaenda kwenye kauli ya Mheshimiwa Rais, nataka kujua filamu yako ya kwanza ambayo ilikufanya wewe ukang'aa, kwa maana ya kwamba sasa kuingia kwenye mifumo ya kibiashara, kulipwa vizuri na kadhalika. Kwa sababu umegusia hivi Kanumba, hapo ndipo ambapo nahisi labda ndo palianza kuchangamka zaidi, labda unaweza ukatufungukia hilo.
Sisi wote unaotuona wa zamani hatukuanza kung'ara kwenye filamu. Sisi tumeng'ara kuanzia kwenye maigizo, ndio yaliyotupeleka juu.
Okay. Juu zaidi
Na sisi wenyewe ndio tukafanya diversion ya kutoka kwenye maigizo kwenda kwenye nini?
filamu.
Kwenye filamu. Umeelewa? Kwa hiyo tuling'ara kuanzia huko. Hii ilikuja tu ni mwendelezo. Filamu ni mwendelezo.
Okay. Sawa. Na ipi ambayo labda pengine ilikulipa vizuri, mafanikio makubwa?
Tamchungu, maigizo ya Tamchungu ndio igizo lilikuwa la kwanza kwa upande wangu mimi.
Oh, wow, nice. Ilikuwa ni chini ya kikundi gani ilikuwa?
Shirikisho Msanii Afrika.
Safi sana. Hiyo ni poa sana, eh? Alright, sasa tuende kwenye kauli ya rais. Unaonaje mara tu baada ya rais wa jamhuri kuzungumza hicho ambacho amekizungumza, ikiwa wewe ndo kama sehemu ya watu ambao waliipika hii tasnia?
Kwanza kabisa nimpe maua yake mama Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hiki anachokifanya kwenye tasnia. Jitihada zimefanyika sana na viongozi, marais wetu waliopita, Kila mtu kwa kiwango chake, lakini mama ameenda mbali zaidi.
Okay.
Ameipa thamani sana tasnia yetu, ameipa heshima.
Mm.
Ni katika maisha yangu ni rais wa kwanza
Mhm.
kutenga, kusema, nilimsikia kwa kauli akisema, nimekuwa nikisafiri na wafanyabiashara ili kwenda kuchungulia fursa.
Mm. Mm.
Nimekuwa nikisafiri na wakulima, wafugaji, sijui nani na nani, watu chungu mzima, na hasa wafanyabiashara amesafiri nao sana.
Mm. Mm. Sana, ndio.
Lakini akasema sasa nitaanza tena kusafiri na wasanii.
Ndio.
Ni heshima kubwa sana,
Sana.
Sana.
kubwa mno.
Mhm.
Kwa sababu katika mazingira ya kawaida tasnia yetu kiserikali haipewi heshima hiyo, lakini mama ameipeleka mbali mno.
Mm. Sawa sawa.
Rais anasafiri na wasanii. Yaani anatenga bajeti, maana wale hawaendi kwa fedha yao, wanakwenda kwa fedha ya serikali.
Yeah. Mhm.
Sasa rais anatenga fedha kusafirisha hawa watu kwenda nao nje, kwenda kuangalia na kujifunza, ili manake ni nini?
Mhm. Mhm.
Ni ili watakao kwenda wakirudi
Mhm.
Mhm.
waje waikuze zaidi.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Mhm.
Mhm.
Maana unajua teknolojia ndio kitu kinachoipeleka mbali sana dunia.
Ni kweli.
Sasa anakotupeleka huko duniani ni kwenda kuona teknolojia kwa wenzetu inafanyaje kazi.
Inafanya. Mm.
Sawa.
Mhm.
Mm.
Mimi nampongeza sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuheshimisha.
Mhm.
Okay. Safi sana.
Sawa, tunamalizia hapo.
All right. Tunamalizia mpaka sasa hivi unahisi umetengeneza filamu ngapi? Na kwa kumbukumbu zako, lakini pia ni tamthilia ngapi ambazo umecheza?
Film ni nyingi. Ningekuwa najua ninachokuja kufanya leo, pengine kwenye notebook yangu ningepitia pitia nikajua kwa namba ni kiasi gani.
Ngeke
Nimejitahidi kuweka kumbukumbu ya zile ambazo nimepita, lakini pia kwenye tamthilia nimecheza pia nyingi,
kodi. Mm.
ingawa sio sana.
Mm.
Mhm.
Nimecheza nyingi lakini sio sana.
Mm. Na
Hata filamu ni nyingi lakini sio sana.
Okay.
hivi unajua uhusika aliokuwa nauvaa mimi naujua naokumbuka mara kwa mara ni wa bosi, kiongozi, sio?
No.
Ndio uhusika wa
Hata mzee tu baba bani tena baba mkali.
mi no. Na
Yeah.
hili litakuwa ni swali la kizushi. Ulishawahi kuwa na kugombania nafasi yoyote ya uongozi kwenye jamii?
Hapana.
Ulishawahi kuwa na passion na masuala ya siasa?
Napenda sana siasa lakini kuifuatilia, sio kuitekeleza.
Mm-hmm.
Okay.
Napenda sana kuifuatilia. Japokuwa jamii ya ninakoishi imekuwa ikitamani kuona siku moja inapata huduma yangu kama kiongozi, lakini sijajua kwa nini mimi mwenyewe sina interest sana na masuala ya
Uongozi.
Oh.
Okay.
Wao wanasema we ni kiongozi bwana.
Na hapana, unajua
Inaonekana umekuwa mzee wa busara, maana mtaani mzee akiwa wa busara sana unaona mbona unafaa kuwa kiongozi wewe.
yaani nimefikiria.
Na mara nyingi nimekuwa nikitumika kwenye masuala ya kuunganisha jamii, kusuluhisha jamii, unaona? Na mambo mengi makubwa yamekuwa yakinijia kuyatatua hata kabla sijaingia kwenye anga za unajua kuna umri fulani unasema huu unamfaa kuwa msuluhishi wa mambo haya, labda ya ndoa na kadhalika.
Mm. Ndio. Mm-hmm.
Lakini kupitia namna ninavyoishi na jamii, kupitia namna wanavyoniona kwenye kazi yangu ya maigizo hii, wanadhani nina kitu fulani kinachoweza kuwasaidia.
Ndio. Na pengine labda hujafanya maamuzi labda mwenyewe binafsi ndani yako ya kujaribu labda kuanzia hiyo ngazi ya chini kupanda juu na kadhalika. Japokuwa unasema hauko na huo mukari kwa labda kwa umri ambao umefikia na jinsi ambavyo umeona mambo yamekuwa ni mengi miaka mingi nyuma iliyopita.
Unajua napata kigugumizi kwa sababu gani? Mara nyingi kwa sababu jamii inaniona naweza kuiongoza. Sasa wanaoongoza wanakuwa na hofu ya nafasi zao iwapo mimi nitafanyaje?
Thank you.
Nitaingia kwenye ushindani. Sasa na mimi mara nyingi napenda amani.
Kwa hiyo unaogopa ushindani.
Sipendi watu wawe na hofu na mimi. Unaona? Sipendi, napenda wawe na
Hii inaonyesha kwamba mzee unajiamini, ukijaribu tu umepita.
Na of course kwa namna ambavyo ninaiona jamii, nikijaribu ni moja kwa moja.
Okay. Moja kwa moja.
Sawa sawa.
Nikijaribu ni moja kwa moja.
Okay, nimependa confidence.
Kwa hiyo nahisi kwamba vita itakuwa kubwa ama vita
Sijazoea sana hizo pilika za kiuongozi.
za kiuongozi.
Yeah, ingawa wengine hata viongozi wao wenyewe wanasema bwana, chukua fomu. Chukua fomu kwenye wengi sana. Sasa shida yangu wale viongozi waliopo wanakuwa na hofu. Wakati mwingine hata unakuta mahusiano yanaweza yakavurugi. Unajua kama mimi, wewe ni kiongozi, alafu mimi tuna mahusiano mazuri tu tukionana hivi. Alafu unapofika wakati wa uchaguzi naweza kusikia maneno tofauti na jinsi ninavyokufahamu wewe kunihusu mimi.
Aha.
Unaona? Sasa unajiuliza, mbona huyu mtu tukiwa uso kwa uso ni marafiki, lakini mnapopeana visogo maneno yanayotoka anayozungumza huko ni tofauti.
Tofauti.
Unaona?
Lakini si ndio siasa hiyo?
Ni kweli.
Hiyo si ndio siasa? Manake bila michakato hiyo huwezi kuwa ngangari, eh?
Sasa bahati mbaya nilionayo, mara nyingi viongozi wanaoniongoza ninakuwa na mahusiano nao mazuri. Alafu pale jamii inapokushinikiza chukua fomu uchukue nafasi hiyo, mtu ambaye wewe
Mtu wako wa karibu.
Okay.
sasa ndio inapokuja tena
Sasa si ni kwamba ni kwaje, ni hiyo ya huku Moshi ama huku Dar es Salaam unavyoona?
ni Dar es Salaam.
Ulijaribu Moshi labda pengine?
Mimi hapana, Moshi, mimi Moshi nafahamika kama mtu wa Moshi, lakini sehemu kubwa ya maisha yangu ni Dar es Salaam tangu 78.
Okay.
Okay.
Sawa. Mimi nafikiri wakati wa Bwana ukifika atafanya.
Kabisa. Wakati wa Mungu, wakati sahihi, Pastor Loy. Okay, sisi
Sawa. All right, mimi nashukuru sana.
hapa ni The Package ya hapa Lokoma TV.
Yes.
Cha kufanya subscribe hapo kwenye YouTube channel yetu kama Lokoma TV, tufuatilie Instagram kama Lokoma TV, na kwenye The Package bwana, kwenye exclusive interview tulikuwa na Mzee Masinde, mwigizaji mkongwe kabisa mwenye jina lake, na tukizungumzia ukuaji wa Bongo Movie, basi na yeye hatuwezi kuacha kumtaja kama moja kati ya watu walioleta chachu kubwa sana kwenye Bongo Movie.
Yeah. Kabisa kabisa. For real.
Hii hapa iliongozwa na mimi hapa Mr. Patrick, unaweza kunipata hivyo Instagram, na Alois Zia Mahons unaweza kumpata kama Aloy. Sisi tushamaliza, we sign out. Bye bye.
All right, bye bye.
The package.